Ama vyanzo vyako.
Yes, kwa mujibu wa vyanzo vyangu ambavyo of course ni vyanzo ambavyo naviamini sana, ni vyanzo vya kuaminika sana, ni vyanzo ambavyo vipo karibu mno na hii dili ya Chama Clatous, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu unasema ukimwona nyani posta ujue hajaenda mwenyewe.
Posta ipi hiyo?
Posta kama posta.
Mpya au zamani? Posta mpya au ya zamani?
Posta, yani posta mpya, posta ya zamani, lakini ukimwona nyani posta
Posta kuna mitaa mingi unajua pale.
ujue
Au tuseme hivi, ukimwona nyani mjini,
Ana mwenyewe.
ukimwona nyani mjini ana mwenyewe au hajaenda mwenyewe.
Ana mwenyewe. Ndio jina lake.
Umeelewa? Kwa hiyo hizi taarifa ambazo mimi nazitoa zinatoka karibu zaidi na watu ambao walimleta Chama Clatous mjini, si ndio?
Sawa, twende.
Kwamba hizo taarifa ambazo bwana Majidi unazozungumza za Mwamba wa Lusaka kusajiliwa na Young Africans,
Ndio.
kwa taarifa ambazo niko nazo ni kwamba hizo taarifa kuna uwezekano mkubwa wa 90% zikaendelea kubaki hivyo hivyo kama msimu uliopita, kama msimu wa nyuma yake, na kama msimu wa nyuma yake, na kama msimu wa kwanza wakati Chama Clatous anatua Simba Sports,
Be specific.
kwa hiyo unasema wewe anabaki Simba.
si ndio? Kwa maana hiyo, kwa mujibu wa taarifa ambazo mimi niko nazo kwamba Young Africans wataendelea kumsajili Chama kama ambavyo tumezoea, lakini msimu ukianza Chama Clatous atakuwa Simba
Anacheza Simba.
Yaani unamaanisha Yanga watamsajili kwenye vyombo vya habari,
kama ambavyo siku zote huwa wanamsajili,
kwenye midomo ya makachero.
kama ambavyo siku zote huwa wanamsajili.
Ulipotoa ule msemo wa ukimwona nyani mjini ujue kuna mtu kampeleka, huwa kuna msemo mwingine unasema unaweza ukaoga na mjini usiende.
Unaweza kaoga?
Na mjini usiende.
Yaani unaweza ukaoga ukapaka mafuta.
Alafu watu wamekuchunia tu na mjini usiende.
Sasa
Lakini kama unafanana fanana huko.